Wacha tu confirm kweli.
Nichelewe kidogo.
Hii ni private, hii ni private babe.
Tulia, hakuna private.
But
Babe, bro,
Private ya kuni cheat.
kumbuka, sikiza
bro, bro,
Private ya kuni cheat.
bro, wacha kunishika.
bro.
Tulia hapo.
But kumbuka,
Nyamazia hapo.
Leta simu bana.
Sikia.
Hii ni private bana.
Lazima leo nijue kweli. Sikiza.
but kumbuka huyu
Boni.
Eh?
amemwambia hivyo, huyu sasa madam.
Kaa hapo. Kaa hapo.
Babe, si tulia, relax
But kumbuka saa hizi,
Ah, ni wewe ndio unafaa urelax.
bana, si relax.
Kaa hapo.
but kumbuka saa hizi
Ah ah.
Eh, bana, leta hiyo simu.
ziko kwa safe days. Mi nakuomba kesho
Sikia, hakuna, hautachukua simu. Sawa.
Na wewe nyamaza.
Boni, nakuomba Boni kesho
Sawa. Unacheza.
Na wewe nyamaza, wewe leta simu.
tutumie protection. Madam,
Kaa hapo.
Leta simu.
Sikia.
huku mtu
Leta simu.
Sikia.
asinikuze kuze.
Leta simu. Leta simu.
Boni.
Nani, wacha kunishika Boni.
Eh, sawa. Sawa.
Kaa hapo.
Sawa.
Naomba siko safe days siko safe days my dear, na kuomba kesho tutumie protection.
Nikupate tena ukiamka. Lazima leo nijue ukweli yote.
So mimi nimekuja kuambia we are ready. Sisi mimi niko ready na daktari ameniambia anakuja, though alikuwa ameweza kuamua that mbaya mbaya liwe liwalo, yeye tunaweka dawa na wacha situweke dawa ndio pia tuweze kustopisha hawa watu. Hawa watu wanaweza kuchukua vitu za watu by force.
Yes, wacha ikuwe funzo.
Ye iwe funzo. Daktari karibu. Long time na ulikuwa nasikia ulikuwa mgonjwa mgonjwa, kuna mambo yalikupata si ya kawaida. Lakini wewe ni daktari, si yafaa tu ujitibu. Guys, hi guys, welcome to Kituo Smart KE TV. Tunasema thank you, tuna appreciate. Masani ya saa hizi niko kwa askari. Siku hizi mimi naishi kwa askari kwa sababu siwezi ishi hiyo zaidi yangu. I wish. Diana, karibu.
Na? Asante.
Mambo yanakupeleka aje?
Ah, so far si mbaya.
Si mbaya. Leo mimi niko kwa askari na msiseme nimeoleka huko. Unajua sasa watu wengi mtaanza kusema oh, Kituo anaweza enda abaki huko. Lakini hata kibaki kuna shida kweli?
Yeah, kuna shida.
Shida aje? Naweza baki hata pia mimi sina mtu.
Hapana.
Niko single.
Mm. Oh,
Lakini mimi kitu sitaki makofi. So tumeanza hii mambo na venye ulinituma mi I did my part.
yes.
Yani nilifanya, I played my role na ulikuwa umenituma nikuitie daktari. So mimi kenye nimekuja kuambia we are ready. Sisi mimi niko ready na daktari ameniambia anakuja, though alikuwa amenini kidogo, alikuwa na tatizo kidogo. Hata kuna mafans wangu wengine walikuwa wamerequest lakini hajawahudumia bado. Reason being hakuwa vizuri. Na while I'm talking like this, mimi nataka wewe uniambie mwenyewe umeprepare namna gani, maybe uko na kitu ya kuongea bla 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 before daktari afike. So maybe you have something to talk or to tell us. Eh? Director ndasonga tu hata ukisema usisonge. Ndio nikae comfortable yani.
Ah, pande yangu mi kitu ningesema, ningefurahia nikimwona huyo daktari kwa sababu haja yangu ni kuona vitu zangu zikirudi. Hiyo ndio inaweza nifurahisha. Yeah, inaweza nifanya niwe sawa. Yeah, daktari akikuja ndafurahi.
So the swali yenye mimi naweza kupenda kuuliza. Maybe haunge, okay, sijasema eti natetea mtu, but ni swali juu maybe naweza kuuliza swali, maybe ujipate unafikiria mara mbili ama mara moja, na sijataka nikuulize behind the camera, nataka nikuulize on the cameras. Maybe haungefikiria useme these are the people maybe wenye tumeishi na wao, maybe mostly Liz ni sister yako, alafu maybe nani anaitwa nani, Boni ni baba mtoto wako. Hata even nasikia alikuwa amezaa na nani? Na Miriam.
Miriam.
Hiyo story ulikuwa umejua. But sasa unasema haikushtui sababu msha separate.
Yeah, penye imefikia naweza sema sina huruma na mtu, like wacha tu daktari afanye mambo yake, kila mtu akae kivyake.
Hauna huruma. So my people, sisi tumengojea daktari.
Sikuwa na huruma.
Acha tuone kama daktari atafika, na before that nisaidie na maji ya kunywa. Naomba tu maji tukingoja daktari.
Sawa.
So my people, tumengojea hapa daktari kuja afanye ile mambo. Kwa wale watu hamjahudumia na daktari, I think still my number is on the screen. My number is on the screen na unaweza tu piga hiyo number at the same time. Oh, huku mtu akiomba maji anapewa soda.
Yeah, acha tukunywe soda.
Eh?
Acha tukunywe soda. Unaweza tufungulia.
Wewe, hivi ndo Boni alikuwa ana nini? Boni alikuwa anaka. Yaani huku mtu akiomba soda analetewa Fanta Passion na ni baridi. Mfano mnasikiaje?
Hii ni black currant.
Sasa mimi nitakuwa nahamia huku.
Hapana.
This is a Fanta Passion.
Saizi hatutaki stress.
Fanta ni soda ambayo inakuanga tamu. By then I recommend you people mtumiange hii Fanta Passion. Sawa?
Hii ni black currant.
Ah, hizi
Si passion, ni black currant.
Oh. Sasa mimi ndo nakuwekea.
Iko tu sawa.
My people, leo sitembea na watu wangu wengi.
Najua nyinyi mpendi kukunywa vitu ovyo ovyo.
Mimi siwezi kunywa.
Ndio maana na suggest ujiekee.
Mimi mwenyewe Mimi mwenyewe najiwekea hata nikicheza sana.
Ufungue mwenyewe uone ni mpya.
Mimi sitaki kutoka hapa.
Enough.
We don't trust you people. Acha nikuongezee.
Iko sawa, iko sawa.
Okay, siko ubaya, mimi mwenyewe ndo na serve. Reason being, saa hatuwezi trust watu. Sasikia hapa msikie kita alikufa. So what do you think? Kama daktari atafika maybe aweze kuweka hii kitu na ikuja imepata Liz.
Sitakuwa na shida kwa sababu nimejaribu kumwongelesha mara mingi. Nimembembeleza, si yeye peke yake, hata Miriam, hata Boni, kila mtu nimemwongelesha. Nimetake a lot of time.
But umesikia story?
Nikitaka kila mwenye ako nayo alete. Hadi nawaambia kama wanaweza change mind, but I don't care.
You don't care.
Me personally I don't care. Even them wako wanajali cause niliwaambia walete na hawakuona kama wanaweza rudisha.
Kama kuona kama ongeza rudisha.
Yeah.
So, kwa sababu juzi tukiwa kwa ofisi yangu, Miriam alikuja pale na akaweza kusema that yeye amezaa mtoto na nani?
Yeah, Boni.
Na Boni. Na huyo mtoto ako 3 years, eh? 3 years. Ndio mimi nikajiuliza mtoto wenu ako na how old? Wewe ni mkubwa, si ndio?
Yule wa huyo mwenye anasema sasa ako na mtoto wa 3 years yake ni.
Ako na 3 years kijana, lakini si wewe ni mkubwa kwa hiyo wa 3 years ama?
Yes, ni mkubwa.
Wewe ni mkubwa, si wewe ako shule anasoma.
Yeah.
So mimi nikajiuliza, mbona Boni aliweza kuzaa ama ni propaganda wanafanya? Because ukifuatilia stories za Miriam from the other channel of my friend called Truektv, pia si kuzuri. Huyu demo alikuwa mbaya sana.
Inaweza kuwa ni part of their plan.
Sasa tukumaanisha pia Boni ako kwa hii ngori.
Hapo siwezi nikaelewa kama ni ukweli wako na mtoto ama ni story tu. Wanaweza kuwa maybe walikuwa tu wanapanga watuambie hivyo ili tu feel kama ni ukweli tukaa hizo, but siwaamini pia.
Huwezi trust kama Boni anaweza kuwa amezaa mtoto na Miriam.
Yeah. Though penye imefikia siwezi muamini pia. Juu ameshafanya mambo mingi sana.
Lakini umeamini kuwa Miriam amewahi fanya mauaji mahali ya MCA.
Yeah.
Kabisa?
Hiyo story yake nimefuatilia na nikapata ni ukweli.
Ukapata ni ukweli.
Yeah. So kwao wote wakiwa hivyo watatu siamini mtu yeyote.
Uamini mtu yote.
Yeah, because these people walikuwa pamoja. Even hata hii deal walipiga ni pamoja. So hakuna mtu unaweza mtrust hapo.
Sawa sawa. So sisi tulikuwa tunangoja daktari, my people, before tuendelee kuongea kidogo, let's confirm kama doctor anakuja. Naomba tu nisaidie na hiyo simu yako, my director. So hatujui leo daktari anakuja na designer gani. Hatujui leo amekuja na ile ya kuwashwa, ile ya kuchizi, ile ya kukimbia, hatujui. So hatujui ni Boni anakuja, ni Lizzy anakuja, ama ni Miriam anakuja. You people comment down there, mtuambie ni nani anakuja leo. Nilikuwa nimekuambia weka hapa namba ya daktari. Ni hii ya mwisho inaisha na nini hivi? Simu? Simu ana? Tuone daktari naye amefika wapi. Ndugu yangu fulani ananipigia simu hapa lakini nitakata kwanza sababu niko kwa L. Hello.
Hello. Yes.
Jambo doctor.
And you?
Uliniambia ushatoka, tumengoja ukaniambia umetoka, tujui umefika wapi.
Mimi nimefika.
Uko wapi? Sikusikii ati?
Na nimefika location, nimefika kwa hiyo kitu ulisema ya Kirini.
Oh, ndo unaelekea hivyo.
Ya, ni kama nimeikaribia hata nimefika.
So wewe kama utafika utaingia tu pale. Utatupata tuko tu hapo, maybe tuko tu pale. Wewe ingia utatuambia. Okay, sawa sawa. Thank you.
Sana nikifika ndio kukola ama ni
Utafunguliwa.
Kuna mwenye atakufungulia.
kugonga gate?
Nasikia ukiingia unock your gate utafunguliwa.
Ni sawa.
My people, this is the doctor. Doctor ndo anaweza kuingia, lakini watu wengi wao wananiuliza how huyu doctor hufanya kazi aje? Doctor hufanya kazi hivi, you book. After you book ndo doctor maybe ataweza kuingilia kufanya kazi yako. So first thing you book, kwa sababu ni kazi mingi pia daktari huwa anafanya. So usiniambie tutambook leo na akuje leo. Maybe umbook leo akuje kesho. So Diana amembook now, it's for the that day, si ndio? Lakini mimi niliweza kumpeleka mbio kwa sababu pia mambo ya Diana yamekuwa ni mambo yangeweza kufanywa kwa haraka. So niliweza kumpeleka haraka kuja afanye mambo yake na tujue mambo ingine itakuwa namna gani.
So maybe do you have anything to say? Maybe hii kitu ikuje ifanyike kwa familia. Familia wanaweza ichukulia namna gani? Familia yako, juu Diana ni kama sister yako.
Please.
Maybe ulete crutch kwa family kabisa. Upate umechukiwa na mama ya Diana ama familia yote, maybe umeweza kufanya uamuzi mbaya.
About hizo vitu kupotea ama hizi vitu zimekuwa zikihappen, familia pia wanajua, nimeshawaelezea. So sioni kama ni ngumu juu mi nimewaambia kama wanaweza muongelesha alete, itakuwa ni sawa. Na Liz mwenyewe si tulimuita last time tukamuongelesha na akasema hana na akakataa.
Hana.
So mi nilishaambia na home na nikawaambia mimi nimeamua nichukue hiyo hatua. Tulete daktari afanye mambo yake. So mi sijui venye watachukulia. Since nishawaambia na wakakubaliana, juu yeye pia anasema hajui, si ndio? So maybe familia pia wanachukulia sio yeye.
Sio yeye.
Sasa wacha i happen ikiwa kama ni yeye ndio hatakuwa nayo, wacha tu ibaki venye iko.
Ndo. Kuna kitu inakutembea hapa.
Wacha tu ikuwe venye itakuwa. Yeah. Mi tu nimefika penye nimeamua hivyo.
So wewe umeamua mbaya mbaya.
Nimeamua tu hivyo. Si nimeshambembeleza ya kutosha.
So we kitu unalilia ni mtoto wako, birth certificate ya mtoto wako, documents ya hii plot, nini title ya hii plot na biashara.
Mimi wanirudishie tu kila kitu. Yes. Na ya biashara. Wakisharudisha sina issue na wao.
Okay, nini kingine kenye maybe umewahi weza kuingiza Boni yenye unaona maybe pia iletwe on time, maybe iletwe on time, nini ingine? Usikuwe maybe kuna vitu umeweza kusahau, maybe kuna vitu zingine kama gani na gani na gani.
Hapana, Boni singeweza kumweka kwa kila kitu. Unajua huwezi tu pia mtrust hivyo sana. Like, si unaona kama saizi sikujua kama anaweza badilika. So hata paka na regret nasema hata hangejua chochote. But ni sawa tu. Once ikirudi hakuna kitu ingine anajua apart from hiyo. So hizi zikirudi tu ni sawa.
Ikirudi ni sawa. Madam, huwa inakuja aje you trust the person as a lady ikuje ikufikie mpaka utrust mwanaume mpaka umwanze kufanyia kila kitu? Huwa ina happen. Yaani huwa hiyo process huwa ina happen aje?
Imagine ni mtu wako, hebu nikukujie wewe ni bibi yako sasa.
Ni bibi yangu sasa.
Ama yeah, let's say ni bibi yako. Acha hata tuseme ni dem, ni bibi. Ni mama ya mtoto wako, si ndio? Nataka kuniambia na since amekuwa mtu mzuri. Nataka kuniambia utamtrust kwa sababu hakuna mali amekukosea. Na venye mnakaa naye tu mnakaa vizuri, si utamtrust? Kwa sababu unajua huyu ni mtu mwenye tutaishi naye kabisa. Si ndio? Maybe mmesema mpaka kifo iwatenganishe. Unataka kuniambia utamtrust, utamuonyesha kitu? Utaona hakuna haja hata ya kuficha siri because unaonanga rafiki yako wa karibu ni yeye. Unaona? Utatrust obviously watu wa nje kuliko yeye. Once ako trusted. Yeah. So hapo ndio inafikanga mtu unakuta umekuwa open.
So ina
Unamuelezea kila kitu. Unamwanga hata hii juu niko na hii na hii, wacha tu share. Kama ni biashara, kama ni nini, kama ni ideas ya kazi, na share na yeye. Juu ni mtu wako. Si ndio? Juu sometimes huwezi amini marafiki huko nje.
So ni trust ndo ilifanya you trust the person.
Yeah.
Maybe wazazi wa kwao wameweza kukuuliza kuhusu hii mambo, waseme imekuwa bla bla bla, ama wao wanaongea namna gani according to wazazi wake Boniface?
Naweza sema pia wazazi nishawaelezea wa upande yake. Unajua hakuna venye wanaweza niamini kama mtoto wao, si ndio?
Ehe.
So hata yeye kama kuna kitu ashawaelezea, wanaweza amini yake kuliko yangu.
Pia amejitetea, wanaweza amini yake kuliko kuamini yako.
Yes. So mimi sikutaka kujua wataniamini ama wasiniamini juu hata hivyo sikuwa nataka, hakuna mali tunaenda na Boni sasa. Like hakuna, hatutaweza kurudiana pamoja. So hata akiwaambia nini, obvious mimi na yeye yake hata na yangu imeisha. At least mimi nimewaelezea part yangu venye watachukulia.
Wachukue.
Yes, but hata hivyo kijana wao sitakuwa na yeye tena. Yeah.
So we umeamua mbaya mbaya na liwe liwalo.
Wacha tu ibaki hivyo. Yes. Acha kila mtu aishi maisha yake.
Maybe kuna kitu ya kuambia wazazi wa Boni pale, wazazi wako na wazazi na mama yake, wazazi wa Boni, Boni mwenyewe, Miriam na mamake Liz. Maybe kuna kitu ya kumwambia. Nakupea, nimekupea dakika 2. Take your time. Wapee neno. Tukirudi tuone kama daktari atakuwa amefika. Mambo yaanze venye inaanza sasa.
Mimi naweza sema kwa upande ya wazazi wa Boni, enyewe nimekaa na kijana wenyu. Alikuwa anakaa mtu mwaminifu before, but venye mambo imekuja ikaenda, Boni akakuja akachange all of a sudden.
Mambo ikabadilika. Na hata kama si mambo nakuja kumsurprise, ni alikuwa na mpango mbaya kwangu. Like alikuwa anapanga kuniua, kunimaliza. Nikaamua venye nilimpata sasa, nikaona hakuna haja nimsamehe because mambo imekuja ikakuwa mingi, nikaona haina haja. Alafu to my sister, wa sasa nimejaribu kuwaelezea venye mambo iko. Nyinyi pia mmemuongelesha na hajataka kubadilika. Mimi nimefikia penye nimeamua kuchukua hiyo hatua ya daktari. So ikikuwa daktari akifanya mambo yake penye makosa italalia, wacha tu ikuwe hivyo. Nyinyi mtanisamea tu venye itakuwa. Yeah.
So umeweza kuambia maybe Miriam ama kila mtu ameambiwa neno lake?
Mimi naweza sema tu wacha tu aridhike na venye nimewaambia. Mimi nimewaambia kenye ita happen, wacha tu ikuwe hivyo. Yeah.
So maybe while we are talking like this, ameamua. Diana ameweza kuamua that mbaya mbaya, liwe liwalo, yeye tunaweka dawa. Na wacha si tuweke dawa, ndio pia tuweze kustopisha hawa watu. Hawa watu wanaweza kuchukua vitu za watu by force.
Yes, wacha ikuwe funzo.
Ye iwe funzo, watu wanaweza kuchukua vitu za watu by force. Mtu anakuja kwa kitu yako hata hajui ulitafutaje, anaichukua by force. Yani let it be as a lesson. Let us make it as a lesson. Yani liwe liwalo. Sisi hatutaogopa. We can do anything. Na tunaacha Mungu mwenyewe pia atende, kwa sababu mtu maybe ametafuta, amesweat. Mtu ameweza kufanya kila kitu ametafutia kwa upande wake, lakini the other person, you take other people's property for granted or other people's thing for granted. An example, imagine, you don't imagine wewe, hata siamini. Siamini. But what we can do, let's hope for the best. Acha daktari afike, tuone itakuwa namna gani. Daktari mwenyewe pia anachelewa chelewa. Amesema anaingia, acha tuone venye itakuwa. Yeah. Acha tumngojee daktari aweze kuingia. Sasa umeamua kubaki single kabisa.
Yeah, hata huku nje kuna ma single mothers. Yeah, mi naweza sema Mungu akipenda ama nikikuja kupata mtu mwingine mzuri, it will be okay.
Ni sawa. But will you trust, but utamtrust venye ulikuwa na trust Aleki?
But for now, no.
Ah, nani? Anaitwa nani?
Boni, no.
Boniface, eh.
Haitakuwa the same na hii ingine. I don't know, but
So you will not trust another person. Na kwa familia yako, lesson gani umelearn kutoka kwa familia?
hata kama nita trust, but haitakuwa venye nilikuwa na trust Boni. Nauliza about family.
Sasa kwa ni nini umelearn about relatives? Nini umelearn kupitia kwa historia yako? Nini umelearn kuhusu?
Naweza sema relative pia si watu wa kuaminika. Yeah, ni watu wengine pia wabaya. Sometimes watu wako ndio wanakumalizanga. Wale watu unakuanga umewatrust, unawapenda, hao ndio wanakuanga chini yako. Wanasemanga mtu wa mbali hawezi kuua, ni huyu wa karibu.
That is very true. Mtu hawezi toka kwa familia hakujui, hakuja akufanyie kitu.
And it is true. Ni ngumu sana.
Lazima ameconnectiwa na mtu anakujua.
Atakuwa aje na akujui, but unless akuwe ni mwenye ametoka hapo karibu ndio amefanya connection, yeah.
Na hakujui ametumana Vitu mingi zina happen. Mtu hawezi toka tu mahali.
Na akujui hata ataanza aje.
Ati mimi sasa nikipita tu hapa, ati mimi tumekutana kwa barabara sikujui. Nikuonee tu vibaya, nitume watu wakuje wakufanyie kitu mbaya, nikuwekee bla bla bla.
Ni ngumu, haiwezi. But lazima akuwe ni mtu mwenye anakujua ndiye anafanya hiyo kitendo.
Haiwezi. Okay. Ningependa kuuliza kaswali kingine ka mwisho. Kuna wakati maybe umai kufeel sick ama ukafeel weak weak. There's any time maybe you might feel maybe kwa life yako kuna kitu fulani haiendi poa. Umewahi?
Yeah, hizo vitu ziko. Sometimes una feel tu kuna venye mambo zako zimekwama, like haisongi. Unaona? But sasa ni ile sikuangi nimeamini vitu zingine.
Sasa maybe unaweza fikiria tu.
Ama naweza sema sisi as Kalenjins hatukuangi na hizo beliefs za ati wachawi ama nini.
Kalenjin si amubelieve wachawi. Wakale amubelieve wachawi.
Hatukuangi na hiyo imani eti sasa uanze kufikiria kwa haraka useme
Aya, na mbona hapa sasa hizi okay. Kalenjin amubelieve wachawi. Mbona hapa sasa tuseme kwa mfano, okay, sijui ama ndaiframe aje. You don't believe in any kitu yote ambelieve, you don't believe in anything. Si believe kitu yote.
Story na wachawi.
Kwenu hakunanga wachawi? Waganga?
Sio vile tunasikianga mara Western, Kisii, Ukambani, no.
Mbona umeanza na Western hapo?
Nasema because tunasikianga.
Mbona hujaanza tuna kuingia? Director, shida yako ni nini wewe?
Siwezi sema no, siwezi anza kusema kwetu because ni half caste na Mjaka ya.
Mbona ukuanza Boni ni Mkisii? Ya Mkisii na Mjaluo. Mbona sasa hujaanza na huko?
Si nimesema Kisii, hujasikia?
Sasa wewe umeanza na Western Kisii.
Yeah, jueni wa Western. Ni by the way, sifa mingi ya mambo na uchawi ama nini, mostly wanasemanga either hiyo Western ama Ukambani ama Kisii.
Wacha kutuchomea.
Usisikie vibaya, sija no.
Ama Kalenjin.
Kalenjin sasa.
Sifa za Wakale ni gani?
Mi wacha tu nikwambie, Wakale watu kwangi tumeamini mambo na uchawi.
Nyinyi mnaamini nini?
Hata kama inaweza kuwa hiko, juu siwezi sema eti watu wote ni wazuri.
Nasikia kuna mtu anagonga gate huko. Unaweza muangalia?
Kuna watu wabaya.
Ama sio daktari? Ni daktari.
Amefika?
Ati?
Naweza sema, siwezi sema wote ni wazuri Kalenjins. Kuna wale tu wabaya pia. Na kwa kila jamii tu si watu wote wazuri.
Kuna pia wale wabaya.
Unanipata?
Ya, nimekupata.
Hata kwa hizo jamii zingine. Siongeze soda.
Ha, soda nitakunywa. Si hii yote hii mzinga ni yetu. Hii mzinga tunakunywa tu pole. Madirector hawakunywangi.
Yeah. So nilikuwa nakwambia kwa kila jamii hakukosi watu wabaya. So siwezi sema tu pia eti ni Western ama Kisii ama Ukambani eti watu wote ni wabaya, hapana.
Daktari kuja tu, kuja kuja.
Acha nimlete kiti.
Daktari karibu. Long time na ulikuwa nasikia ulikuwa mgonjwa mgonjwa, kuna mambo yalikupata si ya kawaida. Lakini wewe ni daktari, si yafaa tu ujitibu.
Nani anakuambia hiyo?
Si daktari, unaona daktari sasa umefika pia mimi nimeanza kuanguka. Si yafaa daktari ajitibu.
Labda kuna mahali umepita pabaya.
Mimi sipitangi mahali pabaya daktari. Okay, my people, we say thank you and we appreciate for this time. So daktari mwenyewe ameweza kuingilia. So let's wait and see what next. Nimesema thank you na tupatane next time.